Kwanza tuambie namna ambavyo umepokea matokeo kwa siku ya leo zile Dodoma Jiji.
Matokeo mazuri kwa watu wa mpira ni matokeo mazuri, kwa mashabiki wa Simba ni matokeo mazuri zaidi, kwa sababu ukiangalia Simba tangu msimu unaanza ilikuwa haina uwezo wa kufunga goli nyingi, au watu wengi walihisi Simba matokeo mwisho mawili, goli mbili, tatu, nne wamaliza, lakini leo wamefika mpaka sita. Ni kwamba unaona timu imedevelop, nafasi zinatengenezwa nyingi sana. Leo Simba wametengeneza nafasi nyingi sana, ni ile tu wamekosa ule ruthless, wazungu wanasema, nje ya kona na nao mbele ya goli, ndio maana magoli yamekuwa machache, lakini ni matokeo mazuri.
Kuna namna kama Simba leo imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Tumeona kwenye mchezo wao dhidi ya TMA na namna ambavyo imecheza dhidi ya Dodoma Jiji. Tuambie namna ambavyo Simba imeimprove kutoka kwenye mechi zile ya TMA. Je, tatizo kubwa ni kwenye performance za wachezaji ama tatizo kubwa ni kwenye nini? Kwa namna ambavyo umeona game hizi mbili.
Hakuna tatizo hasa, lakini ni kwa sababu unajua baada ya mechi hii sasa hivi Simba anacheza na pressure, kwa unajua kwamba hiki kilikuwa kiporo, kwa nimalize kiporo michezo yangu iwe sawa, lakini nahitajika kupata matokeo, nahitajika kufunga magoli mengi zaidi. Na ndio kilio cha mashabiki wengi wa Simba kilikuwa hivyo kwamba yes, timu inapata matokeo lakini haishindi goli nyingi. Lakini kama umeona dhidi ya TMA, yes, ni timu ya daraja la chini, lakini leo mkutana na Dodoma Jiji, timu ambayo iko ligi kuu, Simba wamefanya vizuri zaidi, wametengeneza nafasi, wamezitumia. Kwa hiyo hakuna kilichobadilika, ile ni ule uthubutu kwamba kila nafasi tunayotengeneza iishie golini kwao kule. Kila nafasi tunayotengeneza tutengeneze bao. Ndio kitu ambacho kimebadilika, wameamua kutengeneza magoli mengi na kutumia nafasi zao vizuri.
Nataka tuzungumzie performance za wachezaji. Mchezaji kama Elie Mpanzu tunaona kadri ya siku zinavyozidi kwenda performance inazidi kubadilika. Kuna namna kama ameweza kuya capture vizuri mazingira ya Tanzania?
Of course, Elie Mpanzu unajua ni miongoni mwa mawinga au wachezaji wa pembeni ambao ni wazuri. Alisemwa kabla hajafika na hata kule alipokuwa alikuwa anaonekana ni mchezaji wa kariba gani, na Simba ni miongoni mwa timu ambazo zikikuamini zinakupa nafasi unaonyesha. Kwa hiyo Elie Mpanzu sio kwamba amezoea mazingira, ila ni fomu yake ndiyo hii ambayo tunaiona. Yuko comfortable na mpira, anachukua mpira, ana dribble, anatengeneza nafasi, anafunga. Ni mchezaji ambaye amekamilika. So kwa Simba pia na jinsi ambavyo wanacheza wanamtengenezea mazingira yake kucheza vizuri, kwa sababu wana viungo ambao wanazuia vizuri, nafasi, pasi zinapigwa. Simba haichezi mpira wa kubutua, kukimbizana kila saa, mpira mguuni watu wanasogea, mpira mguuni watu wanasogea. Kwa hiyo hata Elie Mpanzu ile fomu yake halisi inaonekana kwa sababu ya aina ya timu, mifumo na mbinu ambazo mwalimu ameziweka kwenye timu yake.
Kwa mfano kama leo hii hapa mnyama Simba anakutana na Young Africans, pengine ungetegemea ama ungetarajia kuona kikosi hiki ambacho kinacheza dhidi ya Young Africans?
Well, yes, kwa sababu unajua uzuri ni kwamba kwa Simba imekuwa haina kikosi kile cha kwanza ambacho unaweza kukitabiri moja kwa moja. Kuna maingizo yanakuja, kuna rotation inafanyika eneo la kiungo na bado matokeo yanafanyika. Sasa hata hiki kingecheza na Yanga matokeo yangeweza kupatikana, kwa sababu mpira wa miguu ni mbinu za mwalimu, ufanisi wa wachezaji na maarifa ambao wanakuwa nayo wao. Kwa hiyo hata hiki kingeanza dhidi ya Yanga mathalan kingepata matokeo, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye amecheza chini ya kiwango ambacho tunamtegemea akifanye.
Kuna namna kama kocha Fadlu tunaona kadri siku zinavyozidi kwenda anaanza kujipata kwenye kikosi cha Simba. Hii inaleta taswira gani kwake kama kocha?
Wao sio kujipata, lakini amekutana na wachezaji ambao wanamsikiliza na wanachukua mbinu vizuri, na yeye kama mwalimu anaweka mbinu zake, unaziona ukienda mazoezini, ukija kwenye mechi game after day, unaona yani timu hai struggle, timu inacheza kutokana na philosophy ya mwalimu, timu inacheza kutokana na mahitaji ya mchezo na vile ambavyo mpinzani anakuja na uwezo wa wachezaji mmoja mmoja. Kwa mwalimu amepata kikosi sahihi ambacho akiweka mbinu zake vitu vyote vina flow. Yes.
Hao mashemeji wawili wanatamaniana sana, huyu wa kijani na huyu mwekundu wanatamaniana sana. Pengine ile bato yao ili hapa katikati zinaweza katoa adhabu nyingi sana. Toa somo kwa vilabu hivi vidogo, vilabu kama Dodoma Jiji inapoenda kukutana na Simba ama Yanga, kuna somo gani kwa vilabu vidogo?
Wajue tu kwamba wanapo Simba na Yanga msimu huu vita yao ya ubingwa ni kubwa sana, na kila mtu, hakuna mtu ambaye anakubali iishe, yani haiishi mpaka iishe. Kwa hiyo ukija kucheza na Simba usitarajie kwamba unakutana na game nyepesi. Ukienda kucheza na Yanga usitarajie kwamba unakutana na game nyepesi. Kila mtu anatengeneza nafasi, anataka kuzitumia nafasi. Kwa hiyo ukija, makosa yako ambayo utayafanya wewe kucheza na Namungo, unafanya kucheza na Tabora, ukifanya na Simba wanakuadhibu. Utatengenezwa na nafasi nyingi. Wakitengeneza nafasi 10 watatumia 5. Kwa hiyo lazima ukija ujue kabisa kwamba timu inaenda kucheza nayo, kosa langu moja ambalo nitalifanya au makosa mawili ni goli moja. So Simba na Yanga wataadhibu timu nyingi sana kwa sababu makosa madogo madogo ambayo wachezaji wanayafanya kwa kudhani kwamba okay, mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kila mtu aucheze. Yes, iko hivyo, lakini unakutana na watu wa klasi gani? Klasi yao itakuadhibu kwa sababu wao klasi yao iko juu, malengo yao yako juu. Hakuna mchezaji wa Simba ambaye anaingia uwanjani hatamani kutengeneza assist, Hatamani kufunga. Hakuna mchezaji ambaye wa Simba anaingia uwanjani anasema nataka nikapoteze mpira. Ah, kwa sababu ukiangalia kwenye benchi huku kuna vyuma vimekaa mzee vinasubiri kwamba mimi nikizingua kocha ananiita naenda kuchezea mbao ndefu. Ushanielewa? Kwa wao mahitaji yao ni makubwa tofauti na timu yako wewe. Wewe wakati unapambana labda ushuke daraja au baki kwenye ligi, wao wanataka ubingwa. Kwa hiyo unaona kabisa mipango, malengo ni tofauti, kwa hiyo hata adhabu inaweza kuwa tofauti vile vile.
Wewe unadhani kwenye mechi ya leo hii tukio gani ambalo limekufurahisha leo?
Well, matukio yako mengi, lakini Kibu Denis kufunga magoli yake mawili katika mechi hii kwa sababu walikuwa na ukame wa kufunga muda mrefu. So mimi pale ndo nimefurahi zaidi kwa Kibu kufunga. Na natoka kuangalia magoli ambayo kafunga sio magoli mepesi. Mmoja kafunga la kichwa, lingine kapunguza watu, ka press far post. Kwa mimi kile ndicho ambacho nilikuwa nimekimiss, ambacho nilikuwa nakisubiri kuona Kibu akifunga ligi kuu, kwa sababu kwenye michuano ya kimataifa hauwezi, yani hauna comment nyingine yoyote kwa Kibu. Ila huku nyumbani ndio hicho ambacho kinakosekana. Kwa hiyo ni hicho tu ndicho ambacho mimi nimeenjoy, lakini pia kumuona Abeli golini, kumuona Ali pia akicheza leo, ilikuwa game nzuri sana. Yes.
Ni kweli mchezo huu ndio umeweza kuwaleta mashabiki, kwa sababu tumeona mashabiki kwenye mchezo dhidi ya TMA hapa majukwaa yalikuwa ni meupe kabisa. Ni kweli mchezo ama ni ule ushindi wa mechi dhidi ya TMA, pengine mashabiki wakataka kujiridhisha kwamba ni kweli ama ni nini, kwa namna ambavyo umeutizama mchezo na namna ambavyo umetizama mazingira kwenye mechi dhidi ya TMA na mechi ya Dodoma.
Hapana, siwezi kusema ni mchezo huu. Of course mwitikio ni mkubwa sana Simba kucheza mechi za ligi kuu, kwa sababu tunajua ushindani ni mkubwa kuliko ni michuano ya shirikisho.